Sana. Moja, nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Imekuwa siku njema ambayo Bwana aliikusudia. Nimshukuru kwa uzima wake ambao ametupa, lakini mshukuru kwa ajili ya jambo hili. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari ule wa 18. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari ule wa 18. Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mstari wa 21, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi kila mmoja aliyekuja hapa, Mungu, kupitia neno lako likamponya, likamgusa na kumtetea. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu naomba na kushukuru. Amen. Biblia, nimesoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili. Kitabu cha Mwanzo kina historia, na mimi sitaki kutoa historia ya kitabu cha Mwanzo, lakini niseme kwamba nichukue kile ambacho Mungu amekisema. Tunapewa taarifa kwamba Mungu baada ya kuwa ameumba kila kitu, Mungu akaumba, mwisho Mungu akaumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Na alipomuumba yule mtu, kitu ambacho ukisoma kwenye Biblia utakigundua, siku ile ile ambayo Adamu aliumbwa ndo siku hiyo hiyo Eva aliumbwa. Sijui kama uliwahi kuibaini hii. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari ule wa kwanza na wa pili, anasema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu, alimfanya mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawaita jina lao Adamu. Sijui kama unasikia hiyo sentence, akawaita jina lao Adamu. Maana yake hapo ukijaribu kuangalia akawaita jina lao, maana yake anataka kutuambia Mungu aliumba two in one. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani alionekana mmoja, tena jina ambalo lilikuwa linatumika ni moja. Akaumbwa mwanamume na mwanamke, alafu Mungu akawaita jina lao kwa pamoja Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lakini Mungu anatuonyesha, ndio maana ilipofika mwanadamu wa kwanza aliumbwa kwa udongo. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya pili ukisoma ule mstari wa 7, Mungu akampulizia pumzi ya uhai. Lakini unapokuja kitabu cha Mwanzo sura ya pili huo mstari wa 18, Adamu akawa amekaa, na sijui kama Adamu aliwahi kujua kwamba ndani yake ana mtu amembeba. Sijui kama aliwahi kujua, kwa sababu kama aliwahi kujua ni kwa nini alionyesha upweke? Kwa hiyo alionyesha upweke, alafu ule upweke wala hakutaka kuuweka wazi. Ndipo Mungu akasema si vema. Sasa mimi wanapenda sana haya maneno. Mungu ndiye anayesema si vema huyu mtu awe peke yake. Sio mtu alisema si vema niwe peke yangu. Unajua hapo kuna tofauti kubwa kati ya Mungu kusema si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, na mtu kusema umri wangu wa kuoa umefika, nataka nioe. Ni tofauti kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nikajifunza kitu kimoja, nikagundua kumbe wakati mwingine usione leo ndoa zinakuwa kizungumkuti. Mara nyingine ukifuatilia ni kwa sababu unajua mambo ya Mungu, ukikiuka sheria yoyote, hata kama imeandikwa kwa yodi au nukta ya Mungu, ukikiuka gharama yake utakutana nayo mbele ya safari. Yaani sheria ya Mungu haikiukwi hata nukta. Unajua kuna Akakosea, alafu akiona labda mtu anaweza akawa ameenda kufanya dhambi, akiona hakukamatwa, ukikutana naye barabarani anafikiri kwa sababu sikukamatwa, anajua amesema, yaani anajua yameisha. Lakini kumbe hakuna siku hata moja iliwahi kutokea mtu akavunja sheria moja ya Mungu alafu ikamwacha salama. Sasa Mungu anaposema si vema Adamu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Aliyeona si vema Adamu awe peke yake sio Adamu, ni Mungu. Na kwa hivyo Mungu anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa nini? Anayejua msaidizi atakayefanana na Adamu ni Mungu, Adamu hajui. Unajua wakati mwingine tukiachwa sisi kuchagua, tunachagua sura, tunachagua umbile, tunachagua miguu, sijui ya soda, ya bia na ya konyagi, nayo huwa tunachagua. Lakini nikwambie, wakati mwingine Biblia haijaturuhusu wala haijawahi kutokea tukaachiwa uhuru wa kujichagulia, kwa sababu hakuna hata siku moja wewe unaweza ukamjua mtu sahihi anayepaswa kuwa mke wako. Kwa nini? Ni kwa sababu wanaume wote lazima ujue, si kila anayevaa sketi anafaa kuwa mkeo, na si kila anayevaa suruali anafaa kuwa mumeo. Anaweza akawa akavaa suruali akawa ni mzuri, lakini sio kwako, akawa anamfaa mwingine. Kama unavyoona kila gari ina tairi yake. Tairi ya Fuso huwezi kufunga kwenye teksi, kwanza haitaingia. Sasa kuna mtu anaenda dukani anasema naomba tairi, mimi nataka tairi, hela hii hapa, nipe tairi. Anaulizwa tairi ya aina gani? Wewe nipe tairi bwana. Sasa unatoa tairi ya teksi, kumbe una pikipiki. Si ungesema unataka ya pikipiki, ili hawa jamaa ndo wakakupa ya pikipiki ambao ukifunga kwenye pikipiki inafiti. Unajua mimi nikwambie, swala la kwamba mtu anakuwa na mke anayemfaa au anayemfanana, logic yake ni kubwa sana. Na logic yake ni kwamba kila mtu unayemwona duniani hapa ana mke wake. Nataka nikwambie, mke wangu mimi sio wa kwako, na ukilazimisha kumuoa mtaishi kwa kuvumiliana. Sio kama unanielewa sawa sawa. Unajua mimi tangu nimeoa sijawahi kuishi na mke wangu kwa kuvumiliana naye. Sisi tunaweza tukavumiliana, tukavumilia, yaani akanisaidia kuvumilia ugumu wa maisha, sio mimi kuvumilia kukaa naye. Unajua kuna utofauti wa mimi na mke wangu tunavumilia tunapokosa hela ya kula. Ananiambia mume wangu, sikiliza, tumekosa leo lakini kesho tutapata. Tunalala njaa, ananikumbatia njaa ninayo. Maana kama unamvumilia utamkumbatia. Tunavumilia kukosa chakula, tutavumilia kukosa watoto. Sio yeye avumilie kukaa na mimi. Mkishafika hapo, niwathibitishie mimi ni mtumishi wa Mungu, hata mbinguni mnaweza msiende. Ndoa zote ambazo mnaishi na wakina mama wanafika hapo wanakuambia, yaani mimi usinione hapa tu. Mimi hapa kwa huyu baba nataka nikwambie kinachoniweka hapa ni hawa watoto. Kama sio hawa watoto ningekuwa Kongo. Mkishafika hiyo point, it means hakuna ndoa. Ukifuatilia utagundua haya kwa nini yanajitokeza. Watu walitafuta wanaowataka, hawakumwachia Mungu awatafutie. Kwa sababu nataka nikwambie, Mungu ananijua mimi Ernest kuliko mimi Ernest ninavyojijua. Na kwa hivyo Mungu alifahamu Ernest huyu ni mkorofi, Ernest huyu ana kiburi, Ernest huyu ana maneno ya ovyo ovyo. Sasa mimi Mungu nimpe mke wa namna gani ambaye hata zile kauli zikitamkwa yeye anacheka. Yesu sasa nataka nikwambie mimi nina mambo na mimi nina kauli zangu. Ukikaa na mimi unaweza ukakaa na mimi siku hizi. Mimi na wewe kweli. Na wengine wanakaa nasema, yaani huyu mama tunamhurumia kweli mama mchungaji. Anawezaje kukaa na mchungaji? Mchungaji ukikosea anakukemea hadharani. Na ndio maana Mungu alijua kwamba mimi huwa nakemea hadharani, akanipa anayefanana na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akanipa Ni jambo ambalo mimi Mungu peke yangu ndio kuhusika. Mimi Mungu peke yangu ndio napaswa kuhusika. Hapaswi kuhusika mtu mwingine, hata Adamu mwenyewe haruhusiwi kuhusika. Akasema sasa Adamu akamletea usingizi mzito, Adamu akalala. Nataka nikuthibitishie, wakati Mungu anachukua ubavu mmoja anautengeneza mwanamke, Adamu hana taarifa, amelala usingizi mzito. Maana yake ni Mungu hataki, kwa sababu mimi huwa najiuliza, unafikiri kama Mungu unafikiri Mungu alishindwa kumtengeneza Eva, Adamu akiwa anaangalia? Yaani akawa anamdogolea macho hivi, ngoja niangalie Mungu leo anamtengenezea. Mimi nakwambia kama Mungu angeruhusu hilo, Mungu anajua tabia ya wanaume. Mungu angeanza kutengeneza tengeneza, angetengeneza, Adamu angemwambia Mungu ongeza hips. Sasa ingekuwa tatizo. Mungu mbona hapo kamguu kamekuwa kembamba sana? Ongezea ongezea basi. Sasa Mungu ndio maana pale chini Mungu akasema kwa sababu hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mkewe. Maana yake pia kumbe hata wakishaoana baba, mama, ndugu, sijui nini, hawaruhusiwi kuingia. Ndio maana anasema mimi nimetengeneza huyu mke nikakupa. Mwache baba yako na mama yako, ambatana na mkeo. Kwa sababu Mungu alijua. Wakati mwingine, ngoja nikwambie, sisi ni wachungaji tunakutana na mambo mengi. Kuna ndoa nyingi zimevurugwa na mawifi. Sasa unajiuliza mawifi ilikuwaje? Ni kwa sababu ile kijana limefikia kuoa, linataka kuolea hapo nyumbani. Na huu taratibu mimi nimeuona huu. Sisi Wachaga kule Uchagani ukisema unaoa, yaani umefikia kuoa, yaani mpaka ukamwonyeshe baba yako kwenye ile plot aliyokukatia kule Bingwa, ukamwonyeshe ka chuma kako na sebule. Unataka mzee, nataka sasa, naona umri umefika mzee. Sasa mimi unaenda kujitenga mbali kule, mambo yako na mkeo yanakuwa kule. Lakini huku kwetu huku kanda ya Ziwa ni tofauti kidogo. Tena ukikuta baba ana uwezo na mama ana uwezo, ndio unaweza kumwambia mwanangu, wewe ndio hapa na hii nyumba ni ya kwako, na hata kile kisima ni cha kwako, na hawa kuku ni kumbe unamjaza ujinga. Unajua ndio maana Wachaga pia sehemu nyingi wamefanikiwa kwa sababu sisi tunalelewa kwa biti. Unajua biti, mkwara mzito. Biblia imetuambia Mungu alichukua ubavu. Maana ni kwamba mke wangu ni ubavu wangu. Kwa hiyo nilipokuwa sijawa naye nilikuwa sijakamilika, nilikuwa na pengo la kiungo. Nilipomuoa nimekamilika, ndio maana naitwa Ernest. Ndio maana mtu yeyote aliyeoa au kuolewa huwa ana heshima fulani, tofauti na Msimbe. Wasimbe, naomba mnisamehe, lakini ukweli huyu ni mke wa nani? Huyu huwa ni Msimbe. Yaani huyu ni bachelor. Lakini mkishakuwa na nani, mkishaungana panakuwepo na nguvu fulani. Usije ukasema niongeze. Ukiongeza, Mungu hakuchukua mbavu mbili, alichukua ubavu. Samueli ukishaunganishwa na huyu mama, kitakachowatenganisha ni siku ile Mungu atakaposema sasa Bwana Samueli njoo, au Margaret njoo. Margaret mama, baada ya hapa ikifika kesho hakuna kusema kwamba nilikoseaga, ngoja nirekebishe. Kuna vitu huwezi kufanyia marekebisho. Yaani ni kama mtoto aliyezaliwa, mama akishabeba mimba miezi 9, mtoto akazaliwa ni mweupe, ni mweupe, sio? Acha wanaozaliwa weusi wanataka kubadilika wawe weupe, ndio unakuta weupe, ukiangalia miguu kama imebaguliwa na rangi. Siwezi mama, miguu imekuwaje? Hapa mweupe, hapa jeusi. Wewe ulipigwa radi au? Kumbe ni katika kujaribu kujibadilisha. Usibadilishe chochote. Na hao watu wakishaunganishwa hakuna cha kubadilisha. Hakuna kusema kumbe ningepata mweusi mweusi kidogo, ningepata mwanamke mweusi ingekuwa vizuri. Hakuna tena. Shachagua mara moja imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna namna nyingine. Mambo mengine kama ulikosea sawa, kama ukosea